Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Katika kukubaliana na upungufu wa madawati kwenye shule za msingi na sekondari mkoani Manyara, leo hii mkuu wa mkoa huo Queen Sendiga amezindua kampeni yake ya Mpe Maua Atabasamu Asome Kifalme, yenye lengo la kutatua changamoto hiyo na kuwataka wadau wa maendeleo kushiriki kikamilifu. Akiwa katika shule ya msingi Mirerani mkoani Manyara, RC Sendiga amesema kwamba kampeni hiyo ina lengo la kuhakikisha upatikanaji wa viti na meza 4664 na madawati 28,336 katika upungufu uliopo kwenye mkoa wa Manyara. Katika nukuu yake amesema kwamba tunafahamu kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili tunaanza mwezi wa malavidavi, mwezi wa upendo, mwezi wa kopa jekundu. Wananchi wa Manyara tunaomba mtuletee maua kwa watoto wetu ili waweze kutabasamu na wasome kifalme kwa kupata kupitia upendo wako. Ile zawadi uliopanga kuipeleka kwa mpenzi wako, basi mpelekee kisi na kumbatio, ila fedha leta Manyara ili mtoto wa Manyara apate dawati ili aweze kutabasamu na kurudisha upendo. Ni taarifa kutokea huko Manyara kwa mkuu wa mkoa Queen Sendiga. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Tunakuomba sana mwana Manyara, katika kuelekea kwenye kipindi hiki cha Valentine, tunafahamu tarehe 1 mwezi wa pili tunaanza, watoto wa mjini wanasema mwezi wa malavidavi, mwezi wa upendo, mwezi wa kopa jekundu. Wananchi wa Manyara tunaomba mtuletee maua kwa watoto wetu ili watoto wetu waweze kutabasamu na wasome kifalme kwa kupitia upendo wako huu. Ile chupa moja waliopanga kunywa ya waini nyumbani kwako, tuchangie mtoto wa Manyara aweze kupata dawati. Ile zawadi uliyopanga kuipeleka kwa mpenzi wako, mpelekee kisi na kumbatio, fedha alete Manyara, mtoto wa Manyara apate dawati ili aweze kutabasamu na kurudisha upendo. Tunawashukuru sana wenzetu wachimbaji wa madini wa kampuni ya Frononi, kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameongea pale, Clear Laser pamoja na wazazi kwa kuunga mkono kampeni hii. Kampeni hii ilianza muda mrefu na wenzetu wao wameiunga leo kwa vitendo na wameanzisha swala hili. Mimi kwa niaba ya serikali naomba niwashukuru sana, na tunawashukuru tena wenzetu wa Franoni wao kwa kuanzisha mapema kuleta maua kwa watoto wa Simanjiro. Maua haya ya upendo tumeyapokea na leo tutapokea hapa madawati 142. Kwa kampeni yetu imeanza na imeanza vizuri. Nawashukuru sana. Naomba nitoe rai kwa viongozi wote, wafanyabiashara, viongozi wa dini, watumishi, taasisi, lakini pia makundi yote ya kijamii kwamba tujitokeze katika kuwagusa watoto hawa ambao kesho watakuwa ndio viongozi wetu wa taifa. Juhudi kubwa za serikali ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo katika nchi hii. Tumemuona Mheshimiwa Rais akikusanya makundi yote ya watu sehemu moja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bila wadau hawa, bila taasisi hizi, bila makundi haya, bado serikali haiwezi kufanya kazi yenyewe peke yake. Kwa hiyo tunawashirikisha na tunahakikisha kwamba wadau hawa, wafanyabiashara na makundi haya wanaendelea kuwekewa mazingira rafiki na mazuri ili waweze kufanya kazi na kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tunategemea kupokea maua tarehe 14 mwezi wa pili 2024 ili watoto wetu waweze kusoma kifalme na kutabasamu kwa upendo wa watu wa Manyara. Kampeni hii maalumu ambayo mkoa imeiandaa ni kampeni ambayo ina lengo la makusudi kabisa la kuboresha sekta ya elimu, kama ambavyo tunavyofahamu kwamba awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeonyesha makusudio ya makusudi kabisa katika kuboresha sekta ya elimu, na maboresho makubwa sana yamefanyika, na kwa macho yetu sisi tumeshuhudia ufaulu mkubwa sana ukiwa unaongezeka katika kipindi hiki cha miaka 3 cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu kwamba mkoa wetu wa Manyara ni moja kati ya mikoa kongwe, Ni moja kati ya mikoa yenye hazina kubwa. Ukiacha hazina kubwa ya fursa za kiuchumi ambazo zipo ndani ya mkoa wa Manyara, lakini mkoa wa Manyara una hazina kubwa sana ya viongozi wakubwa ambao wamepata kuitumikia taifa letu, lakini ambao bado wapo kwenye kuitumikia taifa letu, wenyeji wa mkoa wa Manyara. Lakini mkoa wa Manyara una wafanyabiashara wakubwa ambao wanasifika sio tu ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Mkoa wa Manyara una wanamichezo nguli wakubwa ambao wametikisa dunia katika sekta ya michezo. Lakini pia mkoa wa Manyara una wasanii wakubwa na watu maarufu wakubwa kweli kweli. Kimsingi mkoa wetu ni moja kati ya mikoa michache ambayo Mwenyezi Mungu ameipa hazina kubwa ya kila kitu katika mkoa huu. Tunatamani sana kuona wenzetu hawa ambao nimewataja hapa juu wakirudisha upendo kwa ndugu zao wa mkoa wa Manyara. Ni matarajio yetu na matumaini yetu kwamba watoto hawa ambao tunahitaji kwenda kuwagusa, kundi hili kubwa ambao nimeligusa litarudi mkoani hapa kwa ajili ya kutuletea maua kwa watoto wetu hawa wadogo. Hawa ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Ndio maana mkoa umekuja na kampeni hii ya mpe maua tabasamu asome kifalme, mtoto wa Manyara anakuhitaji sana. Ndugu zangu, kampeni hii ina lengo la kuhakikisha upatikanaji wa viti na meza 4664 na madawati 28,336 katika upungufu tulionao. Shauku yetu kubwa ni kuona kwamba watoto wetu wanasoma wakiwa wamekaa kwenye madawati. Watoto wetu wanasoma wakiwa wamekaa kwenye viti ambavyo vimechangiwa na wewe mwana Manyara, popote ulipo katika nchi hii, popote ulipo katika dunia hii. Ninatamani wananchi wa Manyara waweze kujionea fahari, ajione kwamba huku niliko bado nina wajibu mkubwa sana wa kuchangia maendeleo ya mkoa wangu. Tumeona haya yakifanyika katika mikoa mingine. Tumeona wananchi wa mikoa mingine wakijumuika katika vipindi vya mwisho wa mwaka, tumeona wakirudi kupeleka maendeleo na mafanikio makubwa walionayo kwa wenzao ambao wamewaacha katika maeneo yao. Tunatamani umoja huu, ushirikiano na upendo huu sasa utuguse sisi wananchi wa Manyara. Mimi nikiwa kama mkuu wenu wa mkoa, fahari yangu kubwa ni kuona wananchi wa Manyara wote wanakusanyika sehemu moja kuondoa tofauti zao zozote zilizopo za kiimani, za kiitikadi, za vyama, za ukabila, lakini kukutana pamoja kama mwananchi wa Manyara.
Kwa majina naitwa Vitus Ndakize, ni meneja mkuu wa kampuni ya Franone Mining.
Katika shule yetu ya msingi Mererani. Nafurahishwa sana kwa sababu Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Siku ya leo tumefurahi sana sisi kama wadau wa maendeleo hususan ya wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara kwa ujumla, baada ya kuletewa hiyo taarifa ya changamoto ya madawati, tuliitikia mara moja kwa kuchangia madawati 100 yenye thamani ya milioni 8 ili watoto wetu waweze kupata mahali pazuri pa kukaa. Kampeni hii tumeunga mkono. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara Mama Queen Sendiga ameanzisha hii kampeni ya mpe maua atabasamu asome kifalme, na kampeni hii tumeisupport, tunamuunga mkono, ndio maana tumechangia madawati. Lakini vile vile wakati mkuu wa mkoa anahutubia wananchi ameahidi kujenga ofisi kwenye kata ya Mererani, ofisi ya Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tunaunga mkono kwa uchangiaji, na ametuomba kwamba jengo hilo litakapokuwa limejengwa sisi tufanye umaliziaji, finishing, na tumemkubalia mkuu wa mkoa kwamba tutashirikiana naye ili jengo hilo lifanyiwe umaliziaji na hatimaye kata ya Mererani iwe na ofisi ambayo kihistoria ametuambia haijawahi kuwa na ofisi yoyote. Wito wangu ni kwamba wadau wote wanaofanya shughuli za uzalishaji ndani ya mkoa wa Manyara, ndani ya wilaya Simanjiro na ndani ya eneo la mji mdogo Mererani, wachimbaji wa madini na wajasiriamali wengine, tuungane kwa pamoja tuweze kuchangia maendeleo na hatimaye mji wetu ukae vizuri.